Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nitafundisha wiki funguo za kutengeneza hatima, funguo zinazotengeneza hatima. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki hii tutaangalia zaidi ufunguo wa macho yaliyo wazi, the key of open eyes. Bwana Yesu asifiwe. Ufunguo wa macho yaliyo wazi. Na kwenye maisha haya Mungu ametukusudia na ametupatia hatima ya kuishi. We have a destiny to live. We have a destiny to accomplish. Tuna hatima ya kuitimiza. Tuna hatima ya kuifikia. Kwenye maisha haya iko hatima ya kuifikia. Hatuko hapa kama wapitaji. Tuko hapa, kuna hatima ambayo tunapaswa kuitimiza. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa, nimekuandaa ili kutimiza hatima. You're not just here to pass by. We are not pass by. We are not here to pass by, but we are here to accomplish something. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Warumi 8 mstari wa 29 anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili. Asema wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Asema na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza. So we are not just a creature of chance. Sisi sio viumbe wa bahati. Sisi sio viumbe tu wa kawaida. We are here to fulfill a destiny. Tuko hapa kutimiza hatima. Iko hatima ya kiungu. Anasema sisi ambao sisi alitujua tangu asili na akatuchagua tangu asili. Na ametujua tangu asili kwa sababu liko kusudi kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye kitabu cha Ufunuo sura 3, Ufunuo Revelation chapter 3 verse 17, Ufunuo sura 3 na ule mstari wa 17, anasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mstari wa 17 tafadhali. 3 verse 17 anasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Wewe hujui kwa sababu wewe u kipofu. Hujui kwa sababu macho yako hayajafunguliwa. Na macho yako yasipofunguka na yakaanza kutazama, huwezi ukashawishika kwa habari ya kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mtu anayeweza kufikia hatima yenye maana pasipokuwa na macho yanayotazama, na pasipokuwa na jicho lionalo. Na maandiko yanasema jicho lionalo na sikio lisikialo, hayo yote yamefanywa na Mungu. So Mungu hutoa masikio yasikiayo na macho yaonayo ili kuweza kutimiza hatima. Sikio lisikia, Mithali 20 mstari wa 12 anasema sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye aliyeyafanya yote mawili. Now, macho yako ndio ufunguo wa hatima yako. Macho yako. Hakuna mtu anaweza kutimiza hatima yenye utukufu pasipokuwa na clear sight, pasipokuwa na jicho lionalo. Sio kile unachokiona tu, ni namna unavyokiona ndivyo itakavyoamua itakavyokuwa. Sio tu unachokiona, bali namna unavyokiona.
Sio tu what you see, but how you see it. Now, ili uwe na hatima yenye matokeo makubwa, now usio tu unachokiona, bali namna unavyokiona. How you see it. Mithali 23 mstari wa 7 asema aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Sio tu aonacho mtu, no, aonavyo mtu. So it's not only what you see, but how you see it. Sio tu unachokiona, bali unavyoona. Kwenye Mwanzo 13 mstari wa 14 na mstari wa 15 asema Bwana akamwambia Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako. Mungu anapotaka kukupeleka mbele, cha kwanza atashughulika kwanza na macho. Asema ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini. Kwa sio tu kutazama, bali namna unavyotazama. Asema na nchi hii yote ulionayo, mstari wa 15 asema nitakupa wewe. Sio tu unachokiona, bali unavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Bali unavyoona. So macho yako ni ya muhimu sana katika kufikia hatima yako yenye utukufu. Unachokiona na namna unavyoona ndivyo inavyoamua utakachokipata. So you must be very careful with what you see. Kwa kile unachokiona na kwa vile unavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba mbili, asubuhi nataka ufahamu ya kwamba kwa nini unatakiwa kuwa na jicho lililo wazi katika maisha, jicho lionalo kwenye maisha. Kwa Mithali sura 20 imesema jicho lionalo na sikio lisikialo, yote hayo yamefanywa na Bwana. Kwa nini unapaswa kuwa na jicho lionalo au jicho la wazi? Ni kwa sababu namba moja, kile unachokiona kinaathiri maamuzi yako. Kile unachokiona kinaathiri maamuzi yako. What you see affect your decision, and your decision determines your possession. Unachokiona kinaathiri unachokiamua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unachokiamua kinaathiri hatima yako. Unachokiona kinaamua unachokiona kinaamua unachokiamua, na unachokiamua kinaathiri hatima yako. Hakuna kinachoweza kukuzuia kama umekiona, kama kuna kitu umekiona katika picha kwenye ufahamu wako. Nothing can stop you. Hakuna kinachoweza kukuzuia kama una picha ya hicho kitu kwenye akili zako. Kwenye Mwanzo 11 mstari wa 6 maandiko yanatuonyesha kwamba hata mbingu zilipata mashaka kwamba kama waliweza kuwazuia. Mwanzo 11 mstari wa 6 asema Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya, wanaloliona kulifanya, wanalotamani kulifanya, hawataweza kuzuiliwa. Maana nini, my friend? Maana ni kwamba shetani akitaka kucheza na maisha yako, akuzuia maisha yako, kitu cha kwanza atacheza na uwezo wako wa kuona vitu maishani. Atacheza na uwezo wako wa kutazama vitu. Atacheza na uwezo wako wa kuota. Atacheza na uwezo wako wa kuperceive issues. Maana nini? Maana ni kwamba anytime unapoweza kuona, unapoweza kutazama, Mungu anakupatia uwezo wa kupata unachokitamani. Na kuombea asubuhi ya leo, Mungu atumie macho yako kupata hatima yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Kumbuka, kile unachokiona kinaathiri unachokiamua, na kile unachokiamua Kinaathiri hatima yako. So ukitaka hatima iliyo bora, anza kuona vizuri. Ukitaka kuwa na hatima nzuri, anza kutazama vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi leo tutaangalia funguo zinazotengeneza hatima, na tutaangalia zaidi ufunguo wa macho yaliyofunguliwa. Ufunguo wa macho yaliyofunguliwa. Naomba tufahamu ya kwamba hatima zinatengenezwa. Mtu fulani anasema hatima zinatengenezwa. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba mbali na yale Mungu aliyokusudia juu ya maisha yako, baada ya kuyajua, unahitaji kujua mambo fulani yatakayoweza kuyatengeneza, kukutengeneza ili ufanane na vile Mungu alivyokuumbia. Watu wengi wamekusudiwa mambo makubwa, lakini wamekosa matengenezo. Hawajui cha kufanya, hawaelewi wapite njia ipi. Wengi wana hatima kubwa. Nasikiliza my friend, kila aliyezaliwa mara ya pili ana hatima kubwa. Napokuja kwako na kuambia kwamba una hatima kubwa, una ufunguo wa maisha, una ufunguo wa familia, una ufunguo wa ulimwengu, haina maana kwamba someone is inferior to you. Haina maana kwamba kuna mtu fulani yuko chini ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Now, mtu fulani alisema kwamba huku juu there's a lot of space in the sky. Na every star shines in the sky. Every star. Na Mungu alituumba sisi na kutukomboa sisi tuwe kama nyota. Unaweza ukastawi kama kuhani na unaweza ukastawi kama mfalme. Alitukomboa na akatufanya kuwa wafalme na makuhani, nasi tunatawala juu ya nchi. Maana ni kwamba kuwa kuhani sio disadvantage na kuwa mfalme sio advantage. I like that. Kuwa kuhani sio disadvantage, sio bahati mbaya, na kuwa mfalme sio fursa. You can fail as a king and you can reign as a priest. So unachohitaji ni macho yako kufunguliwa. Understand who you are. Wiki iliyopita nilifanya hili somo. Jijue wewe ni nani. Utawala wako, kutawala kwako, kung'aa kwako kunaanza pale macho yako yanapofunguka. Anasema inuka uangaze, maana nuru yako imekujia. So kila mtoto wa Mungu anayo hatima inayong'aa. Anasema naye alikuwa nyota. Anasema the burning and shining star. Jesus Christ was a burning and a shining star. Alikuwa ni nyota iwakayo na ing'aayo. Maana yake ni kwamba wewe na mimi, we have that destiny of a burning and a shining. We must burn so that we can shine. Tunatakiwa tuwake ili tupate kung'aa. Namwambia mtu fulani asubuhi ya leo, maisha yako yatakuwa plus kwenye kizazi chako katika jina la Yesu. Sema nimeumbwa kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua tatizo la kina Ruben haikuwa ni Yusufu kuona ndoto kubwa. Wao tu pia wote ndoto kubwa zaidi.
If do you know kwamba Ruben naye angeota ndoto, angeota pia ndoto, angeweza kuona. Do you know kwamba Yusufu na Ruben wote wangeng'aa? Your problem sio kwamba mimi na ndoto kubwa. Tatizo lako ni kwamba hujaota ndoto kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila nyota angani inang'aa, nyota kubwa na nyota ndogo zote zinang'aa. We shall shine. Mtu fulani sema amen. Nasema tutang'aa. So kila Mkristo ana hatima, lakini hatima hizi zinatakiwa kutengenezwa. Na moja ya kinachotengeneza hatima ni macho yaliyo wazi, kufunguka kwa macho. Na kufunguka kwa macho hapa simaanishi kwamba kuwa na macho makubwa na kuyafungua au kuvaa miwani mikubwa mikubwa ili uanze kuona. No. Naposema macho kufunguliwa, manake ni kuanza kujitambua. Tambua wewe ni nani. Hakuna upofu mbaya kama upofu wa kujitambua, kama upofu wa kutojielewa. Ukijifahamu utaongea kwa ujasiri. Macho wazi hapa namaanisha kwamba kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kile unachokiona kinaathiri maamuzi yako, na unachokiamua kinaathiri hatima yako. Maana ni kwamba chochote usichokiona kimeleta mpaka kwenye hatima yako. Utakuwa vile tu unavyojiona, utakuwa vile tu unavyojitambua. Kitabu cha Isaya sura 42 kuanzia mstari wa 19 asema, ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Asema kipofu kama mjumbe wa Bwana. Angalia, anasema ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Hana kinachomsumbua, is just comfortable. Anasema kipofu kama mtumishi wa Bwana. How? Mstari wa 20, angalia. Anasema unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Kumbe kutazama na tazama lakini haoni, hatambui. Watu wanamwambia my friend you have a great destiny, lakini anasema tu sawa. Na sikiza my friend, great destiny haitimii kwa kusema sawa. Great destiny, hatima kubwa, inatimia kwa mtu kwanza kujitambua na kwanza kuishi katika vile alivyojitambua. Anasema, angalia mstari wa 21, anasema Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Huyu mtu kilichomfanya awe mtumishi ni hii: alikuwa ni mtu mwenye haki, alikuwa ni mtu ambaye anapendezwa na maagizo ya Bwana. Lakini mstari wa 22, pamoja na hayo, kwa sababu hakuwa anatambua, asema watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa, ni watu waliochukuliwa katika mashimo, wamefichwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kama kuna ugonjwa mkubwa kwenye maisha ni ugonjwa wa upofu. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinatokea macho yako yakiwa yaoni? Nini kinatokea macho yako yakiwa hayaoni? Hebu fungua na kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Nini kinatokea usipoona vyema kwenye maisha yako na kwenye hatima yako? Wakorintho wa pili sura 4 3 mpaka 4. Anasema kwamba lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Now, andiko ile maana yake hivi. Rudi pale tafadhali. Andiko ile maana yake ni kwamba kinachowafanya wapotee ni kwa sababu injili hii imesitirika kwao. Angalia mstari wa 4. Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Asema isiwazukie nuru, Ikiwa injili hii imefichwa, imefichwa kwa hao wanaopotea. Maana ni kwamba sababu ya wao kupotea ni kwamba injili imefichwa machoni kwao. Sababu kwa nini wanaharibiwa. Na sikiza my friend, silaha kubwa ya adui ni kukuficha. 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 Usichokiona hakiwezi kukusaidia. Nipata changamoto moja jana. Na natafuta kadi yangu ya benki, nahitaji hela. Kumbe kadi nimeweka kwenye simu, yaani nimeweka kwenye cover la simu, afu nimesahau. So nikaenda nyumbani kutafuta, nirudi kanisani kutafuta, nikafungulia magari kutafuta, napigia watu simu, uliona kadi yangu mahali fulani. Kumbe kadi iko kwenye simu ambayo natumia kuwapigia watu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ibidi nitumie maarifa mengine kupata pesa. Nini ilikuwa imefichwa machoni kwangu? Na ninapozungumza machoni, sizungumzi macho ya mwili, kuna macho ya roho. Sikuwa nakumbuka nilipoweka. Na kwa sababu nilikuwa sijakumbuka nilipoweka, nikatumia gharama kubwa. Kwenda rudi, kwenda rudi, pigia watu simu, kwenda rudi. Kumbe kadi ipo kwenye simu ambayo inawapigia watu simu na iko kwenye dashboard ya gari ambayo ipo kwenye simu. It is there. Ni asubuhi nimeamka tu. Moja ya kitu ambacho kinanisaidia sana ni asubuhi ninapoamka. Nikiamka, Roho Mtakatifu anazungumza, ananiambia vitu vya siku. So nimeamka tu. Fungua simu. Iko pale nasubiria. Mambo mengi yanatusubiria na tumelipa gharama kubwa ya vitu vidogo kwa sababu ya kutoona. Ukifichwa mambo utajikuta kwamba unahangaika. Na maandiko yanatuambia moja ya silaha ya adui ni kupofusha macho. Na kesho nitakuonyesha aina za macho. Kupofusha akili ili kwamba uone na usielewe. Na nini hutokea macho yako yasipoona vyema? Namba moja, hatima yako itapotea. Macho yako yasipoona, hatima yako itapotea. Maana ni kwamba itakuwa mismanaged kiasi kwamba itakuwa haina maana. Hatima inapotea. Anza kuona mpendo. Anza, kama kuna kitu ambacho unatakiwa kukifahamu sana ni vile ulivyo. Daudi anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, na nafsi yangu inajua sana. Inajua sana. Inaelewa sana hili. Kama kuna jambo unatakiwa ulijue sana ni vile wewe ulivyo, hatima yako ilivyo, wapi unaelekea. Usipojua itapotea. Kwa nini? Adui huwa anakuja kuwaibia watu wasio na ufahamu. Yohana 10:10 anasema adui huja bali aibe, achinje na auwe, lakini mimi nalikuja ili muwe na uzima tele. Now, anapokuja anakuja kupofusha macho. Namba mbili, nini hutokea? Hatima macho yasipoona. Macho yasipoona, hatima yako itazuiliwa. Macho yasipoona utazuiliwa. Kuna vitu vitazuiliwa. Kuna mambo hayatatokea. Kuna mambo yatazuilika. Kwa nini? Macho yamepofushwa. Namba tatu, hatima, macho yasipoona, hatima yako itapoteza mng'ao. Hatima yako itapoteza mng'ao. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako itapoteza mng'ao. Nafanyaje macho yangu yapate kuona? Namba moja, kupitia maombi ya mara kwa mara. Prayer sensitize your eyes. Prayer opens your eyes. Maombi yanafungua hatima. Nimegundua Mkristo anayeomba anakuwa na reality zaidi, anakuwa na mentality kwa habari ya hatima yake. Mkristo anayeomba anaishi kwenye uhalisi zaidi wa kile ambacho Mungu amemkusudia. Nimegundua unapoondoka kwenye chumba cha maombi unaanza kujisahau. Unaanza kujisahau na unaanza kufanana, unaanza kujilinganisha na watu ulionao. My friend, unawezekana ukawa katikati ya watu lakini wewe sio kama wao.
Wewe sio mtu wa kawaida. So unapoendelea kuomba mara kwa mara, utaanza kugundua kwamba umakini wako kwa habari ya wewe unaongezeka. Ile umakini wako wa wewe ni nani unaanza kuzidi, unaanza kujielewa zaidi, unaanza kujifahamu zaidi. Umakini wako wa wewe ni nani, umakini wako wa vile ulivyoumbwa, umakini wako wa vile wa wewe ni nani unaanza kuongezeka zaidi. Ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea neema kuomba katika jina la Yesu. Namba mbili, moja kitu ambacho kinafungua macho ni neno la Mungu. The word of God is an eye opener. When you pray, when you read the word of God, your eyes are open. Mungu anafungua macho kupitia neno lake. Mungu anafungua macho kupitia neno. Kwa nini? Neno la Mungu lina picha. So unapolisoma linaanza kufungua ufahamu wako, macho yako ya rohoni yanaanza kufunguka, unaanza kuelewa. Anasema inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Nuru ya neno, na kuingia kwa neno lake kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga, za kitabu cha Isaya sura 60 mstari wa kwanza mpaka wa 3 na kitabu cha Zaburi 119. Maandiko yanasema kuingia kwa neno lake kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Now do these two things today. Utaanza kuona, unaanza kuishi katika reality ya hatima yako. Macho yako yatafunguka, na yakifunguka hutaweza kuzuiliwa. Yakifunguka hutapoteza mng'ao. Yakifunguka hatima yako inaweza ikapotea.